Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kutoka kwa Bi Amina ambaye ni mgeni, alikuwa amesafiri kutoka Bariadi kuja hapa Musoma akiwa na, kwa maelezo yake, akiwa na mapacha wawili, na alipofika karibu na nyumbani mtoto mmoja ambaye anaitwa Amiri na alikuwa Kurwa akageuka kuwa jiwe. Kwa hiyo taarifa hiyo ilileta taharuki kubwa sana kwenye eneo lile la Mgarajabo na shughuli zikawa zimesimama. Wananchi walikuwa wanataka kuona hilo jiwe, lakini pia kwa historia ya Mgarajabo kwa siku za nyuma palitokea pia matukio ya uvunjifu wa amani ambapo watu walikatakatwa na mapanga. Kwa hiyo tulivyopata hizo taarifa, kamati yetu ya usalama haikuchukulia jambo hili kwa wepesi. Ilibidi haraka haraka tuunde timu ya watu wachache waweze kufuatilia ili waweze kupata ukweli hasa wa maelezo aliyotoa Bi Amina. Kwa hiyo tarehe 21 timu yetu ilienda Bariadi. Ilikuwa na timu ya watu wanne ikiongozwa na Dr. Mustafa, mganga mkuu wa manispaa ya Musoma. Ilikwenda Bariadi kwenye kijiji cha Mwabuki kwa lengo la kupata taarifa ya dada Amina, lakini pia kujua ni kweli alijifungua mapacha, kwa sababu kwenye maelezo yake ya awali na hata tulivyomwomba kadi ya yule mtoto wa pili hakuweza kuitoa. Kwa hiyo timu ilikwenda ikafanya uchunguzi, na katika uchunguzi huo tumebaini mambo yafuatayo. Baada ya kujifungua, dada Amina akawa anaendelea na maisha kama kawaida, na pale Mwabuki yupo anaishi kwa rafiki yake anaitwa Holo. Holo ni mtoto wa mzee Mirembe, yuko pale Mwabuki, na shughuli kubwa za dada Amina zilikuwa ni kuuza pombe za kienyeji, lakini wakati mwingine kama huku biashara sio nzuri, alikuwa pia anafanya biashara kwenye baa, lakini pia kama kule sio nzuri sana, anaenda anafanya biashara, anahudumia kwenye guest. Kwa hiyo hizo ndio shughuli zake ambazo alikuwa anajipatia kipato. Na watoto hawa watatu wote wamezaliwa na wanaume tofauti tofauti. Huyu watatu ambaye anasema ni mapacha alizaa na mtu mmoja anaitwa Hamisi. Hamisi wazazi wake wako pale Mgaranjabo. Na kwenye mazungumzo na mume wake walikubaliana kwamba kwa vile watoto hawa wamezaliwa mapacha, kwa sababu alimwambia baada ya kuwa amejifungua kwamba amezaa mapacha, Hamisi akamwagiza kwamba sasa awalete kwa wazazi wake. Kwa hiyo dada Amina alianza safari siku ya tarehe 19 kule Mwabuki, na bodaboda anayeitwa Joseph ndiye aliyemsafirisha kwa shilingi 10,000 kumtoa Mwabuki akamleta Bariadi. Na kule Mwabuki kwa Kinaholo aliaga kwamba anaenda Mwanza. Mwanza amefiwa na mama yake. Kwa hiyo bodaboda alimpeleka mpaka Bariadi, na bodaboda akashangaa, badala kupanda mabasi ya Mwanza akawa amepanda mabasi ya wapi? Ya Musoma. Kwa hiyo hilo nalo pia likawa limemchanganya. Na lile jiwe, kwa maelezo yake, lile jiwe amelichukua pale pale kwa Kinaholo. Yako mawe yaliletwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo akachukua jiwe moja akaanza naye safari ya kuja nayo huku Musoma. Na alifika kweli hapa Musoma kama alivyokuwa ameeleza, na alipokelewa na wenyeji, na baadaye ndo akazusha huo uzushi kwamba Mtoto wake amebadilika kuwa jiwe. Na timu imethibitisha bila shaka kwamba dada Amina hakuzaa mapacha, amezaa mtoto mmoja wa kike, na huyo mtoto bado yuko hai, anaendelea vizuri, na maelezo mengine anayoeleza yote ni ya uongo. Na tulikwenda mbali tukawa tumemuuliza alikuwa anakusudia nini kuzusha uzushi huo. Anasema yeye alikuwa na mahusiano na Hamisi, na bahati mbaya Hamisi yuko mbali, yuko Dar es Salaam. Tangu mimba inaanza mpaka anajifungua yuko Dar es Salaam. Na baada ya kujifungua Hamisi alikuwa anataka mtoto wa kiume, na alimwahidi kwamba atamzalia mtoto wa kiume. Sasa bahati mbaya kwenye kujifungua akajifungua mtoto wa kike, na bado akaendelea na msimamo wake ule ule kwamba amejifungua mapacha na yule wa kiume anaitwa Kurwa. Hamisi akawa amefurahi, akasema basi wapeleke wajukuu wapi? Kwa bibi. Na anasema hayo yalikuwa ni mawasiliano kati yake yeye na mume wake huyo Hamisi. Na sisi tulivyoangalia haraka haraka tuliona pia changamoto za maisha hasa, kwa sababu tuliona sasa hivi ana watoto watatu na kazi ambayo alikuwa anaifanya sio kazi ya uhakika. Kwa hiyo labda alifanya hivyo kwa nia ya kujiongezea kipato ili aweze kustahimili au kukimu familia.